Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Karibu sana katika ibada ya leo tena. Ni Jumapili nyingine Bwana ametupa. Karibu sana, ninakukaribisha sana. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Godfrey Ndaki, ni mchungaji wa kanisa la Rephidim Assemblies of God Tanzania. Tuko hapa Tabata Kisukuru, ninakukaribisha sana. Na leo nina somo zuri kwa ajili yako. Karibu sana, ninakukaribisha. Yesu ametupa neema. Watu wengi wanafunguliwa mahali hapa, watu wengi wanainuliwa, tunauona mkono wa Bwana. Yesu ni mwaminifu kwetu, kama tulivyosikia shuhuda ambazo watu wametoka kuzielezea hapa. Nami nakwenda kupa sasa somo ambalo ni zuri, chakula cha Bwana ambacho ametupa. Fungua nami kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 4 hadi ule wa 9. Hesabu 21 mstari wa 4 hadi ule wa 9. Neno la Mungu linasema, wakasafiri kutoka mlima Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Sema, watu wakafa moyo.
Watu wakafa moyo.
Mstari wa 5, watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona umetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Mstari wa 6, Bwana akatuma nyoka wa moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea. Itarudia mstari wa 7. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Basi Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Yohana 3 mstari wa 14. Fungua tena Biblia yako kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, na kama vile Musa alivyomuinua ile nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa uaminifu wako. Asante maana unaweza. Asante maana unainua. Pokea sifa na utukufu na heshima. Ni wewe Bwana uliyetukusanya tena siku ya leo. Unalibariki kusanyiko lako hili, e Bwana. Limekaa kusikia neno lako sasa. Nami e Bwana litumie kama chombo chako kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wako tukauone, uweza wako tukauone, nguvu zako tukazione, baraka zako tukazione, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninakubariki. Bariki watoto wako na neno hili kwa utukufu kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen. Karibu sana sasa katika somo hili. Mungu amenipa somo linasema usife moyo, usife moyo, usife moyo. Neno la Mungu linasema wakati huo wana wa Israeli wakisafiri kutoka Misri, nchi ya utumwa, wanakwenda katika nchi ya ahadi Kanaani, Israeli ya sasa. Wakafika mahali Wakasafiri wakafika katika mlima unaitwa mlima Hori. Inasema kwa sababu ya ile njia ilikuwa ni mwambao wa pwani, haikuwa njia nzuri, haikuwa njia ambayo inaleta matumaini, tena ni jangwani. Biblia inasema watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia, wakafa moyo na safari. Hata kama safari ilikuwa na matumaini, hata kama safari ilikuwa na miujiza, lakini watu wakafa moyo kwa ajili ya ile njia. Njia waliokuwa wanaipita ilikuwa ni mbaya, haikuwa nzuri kwao. Kuna wakati unaweza kupita hata kwenye maisha ya wokovu, unaweza kupita kwenye shida, kwenye mabaya. Ayubu alipita lakini hakufa moyo. Hivi natueleza watu hawa walikufa moyo. Ukilinganisha majaribu ya Ayubu na majaribu ya hawa ndugu, hayatofautiani kabisa, yanatofautiana kabisa. Tena kwa sehemu kubwa majaribu ya Ayubu ni makubwa zaidi, lakini hakufa moyo. Lakini hawa walikufa moyo, walikula na amana, walikula na chakula ambacho hata hawakukitolea jasho, walioga na maji tena mazuri jangwani, lakini walipofika kwenye magumu, Biblia inasema wakafa moyo. Lakini angalia walichokifanya. Baada ya kufa moyo, wakaanza kunung'unika, wanamnung'unikia Mungu na Musa. Wanasema ni bora ungetuacha Misri, ni bora tungewatumikia wa Misri, ni bora tungefanya kila ambacho tungefanya Misri, ni bora tungebaki kuwa watumwa Misri kuliko kutupitisha katika njia hii, kuliko kutuleta katika njia hii. Nataka nikwambie mwana wa Mungu uliyoko hapa, yako mambo unaweza kuyapitia, haijalishi umeokoka, unaweza kupita. Yako mambo unaweza kuyapitia. Yawezekana yana changamoto nzito, yawezekana hapo ulipo upo hapa kanisani lakini huna chakula. Nataka nikwambie mchana wa leo, nataka nikwambie asubuhi ya leo, usife moyo, usife moyo. Yesu yuko pamoja na wewe, hata kama kuna changamoto za namna gani, hata kama kuna changamoto za, kwa sababu kufa moyo utasababisha roho ya manunguniko. Biblia inasema watu hawa wakaanza kumnungunikia Musa na Mungu wake. Wanasema maneno magumu kabisa, wanasema bora wangekufa kule, bora wangezikwa kule, kwa sababu jangwani hakuna makaburi, bora wangezikwa Misri. Lakini maneno haya ni maneno magumu, na hili jambo Mungu lilimkasirisha, hili jambo Mungu lilimuudhi. Akaamua, Mungu alichokiamua, akaleta nyoka wa moto, wakaanza kuwauma watu kama adhabu. Kuna watu wanapita kwenye changamoto, na Mungu ameruhusu mambo mazito kwenye maisha yao kwa sababu ya mambo waliyoyapitia, kwa sababu ya manung'uniko yao, kwa sababu ya vitu wanavyovinena kwenye masikio yao. Biblia inasema watu hawa wakaanza kumlilia Mungu, wakaanza kumlilia Musa. Wamesahau ya kwamba Mungu wao anaweza kabisa. Mungu aliyekuwa nao ni mkuu. Kama aliweza kupasua bahari ya Shamu wakapita, kama aliweza kutoa maji kwenye mwamba, kama aliweza kuwapa mana ya siku 6 kila wiki wanakula na siku ya 7 wanakula bila shida yoyote, wanakula nyama kila siku. Lakini walisahau ndivyo mwanadamu alivyo. Yawezekana kuna miujiza Mungu amekutendea, yawezekana kuna mambo Yesu amekutendea, lakini umesahau. Unapopita kwenye shida unaanza kunung'unika, unapopita kwenye tabu unaanza kunung'unika. Nataka nikwambie jioni ya leo, nataka nikwambie asubuhi ya leo, nataka nikwambie mchana wa leo, usinung'unike wala usife moyo. Songa mbele, twende kwa nani? Kanani yetu lazima tufike, usifie jangwani. Biblia inasema wale nyoka wa moto waliouma watu jangwani, wengine wakafia jangwani. Nataka nikwambie hata wewe Mkristo uliyeko hapa, usifie jangwani. Hata wewe unanitazama, usifie jangwani, usifie kabla ya safari yako, usife kabla ya safari yako. Songa mbele, hata kama kuna mapito ya namna gani, hata kama kuna changamoto ya namna gani, songa.
Mbele, watu wasikukatishe tamaa, watu wasikutoe kwenye laini ya kimungu. Songa mbele jioni ya leo, mchana wa leo, songa mbele. Kama unanielewa nakwambia shangilia kabisa. Kama unanielewa pigia Yesu makofi, kwa sababu Yesu ni mwaminifu, hajakuacha, hatakuacha. Amesema atakuwa na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Haleluya, haleluya. Biblia inasema maisha ya wengine waliishia jangwani, safari yao ya ahadi nzuri, nchi ya Kanaani iliyojaa asali na maziwa hawakuiona kwa sababu ya roho ya kufa tamaa, ya kukata tamaa na kufa moyo. Roho mbaya, roho ambayo haikupi kupika kwenye maono yako. Watu wengi wana maono, lakini ile vision yako inapopita kwenye changamoto wanakufa moyo, wanakufa moyo, wanaacha, wanaanza vision nyingine. Nataka nikwambie, hata kama watu wengi wanatamani mafanikio bila changamoto, kwa sababu mafanikio hayaji tu hivi hivi. Lazima kuna historia nyuma, lazima kuna changamoto nyuma, ulipita nyuma ili wengine ukawaimarishe. Kipindi utakapofanikiwa ukawaimarishe wengine, hata wewe usife moyo, kwa sababu utakapofanikiwa kwenye hilo jambo unalolikusudia kulitenda kwenye maisha yako, kwenye maono yako, utaenda kuwaimarisha watu wengine, utaenda kuwajenga watu wengine, utawatia moyo watu wengine. Nataka nikwambie hata wewe usife moyo, usife moyo. Yesu bado anakupenda, Yesu bado anakuhitaji, Yesu bado anakutamani. Uendelee kumtumikia, uendelee na safari ya wokovu, usifie jangwani. Hata kama kuna watu wanakukatisha tamaa, hata kama kuna nini, nakwambia songa mbele, usife moyo, usife moyo, usirudi nyuma, katika jina la Yesu ali hai. Maana yupo Yesu, amesema yeye hatatuacha mpaka ukamilifu wa dahari. Tena amesema ametuchora kwenye mikono ya kitanga chake, hatatupungukia wala hatatuacha. Yesu ni mwema, Yesu ni mwaminifu, atakuwa pamoja na wewe hata kama upitapo taabuni, atakuwa pamoja na wewe upitapo jangwani. Usife moyo, usisababishe majanga mengine. Haleluya, haleluya. Biblia inasema watu wakamnung'unikia Musa baada ya kuona Mungu ameleta adhabu ya nyoka, wakagundua ya kuwa hii ni adhabu. Wakaenda tena kwa Musa wakimuomba Musa awaombee kwa Mungu huyu huyu ambaye wanamsema vibaya. Na kiburi cha Mungu sasa hakutaka kuwaondoa hao nyoka wa moto kama adhabu kwao. Yawezekana ipo changamoto umeisababisha mwenyewe. Unahitaji kuomba rehema, unahitaji kuomba toba kwa sababu ya manung'uniko. Manung'uniko hayafai kwa Mungu. Yesu anahitaji kusifiwa, Yesu anahitaji kutukuzwa. Unapomnung'unikia hajashindwa. Kwa nini mnung'unike? Hajashindwa Yesu kiziwi, hajashindwa. Tupasi kunung'unika, tunapaswa kusonga mbele. Songa mbele, mwana wa Mungu. Nataka nikwambie mchana wa leo na kutia moyo, usifie jangwani, usikate tamaa, usiliwe na adhabu ya Mungu. Nyoka wa moto wasikulambe, wasije wakakulamba. Adhabu ya Mungu unaponung'unika ni kubwa mno. Mungu hapendi na watu wanaonung'unika, kwa sababu watu wanaonung'unika athari yake ni kubwa, wanakatisha tamaa wengine. Na wewe usinung'unike, mtukuze Mungu katika shida yako. Ayubu alimtukuza Mungu katika mapito yake. Ayubu alimtukuza Mungu katika shida yake. Ayubu alimwendelea kumuinua Mungu katika shida yake. Na mimi nataka nikwambie, songa mbele hata kama unapita majaribu gani. Hakuna jambo ambalo linaweza kuja tu jema bila kupita kwenye mlima. Hakuna mlima bila mteremko. Hakuna mlima bila mteremko. Nataka nikwambie, lazima kuna mlima halafu unateremka. Lazima kuna mlima halafu unateremka. Halafu nakwambia, unapoteremka unakuwa kwenye starehe, unasahau kwamba ulipanda mlima. Nataka nikwambie, Yesu anakuandalia Kanaani njema. Yesu amekuandalia maisha ya baraka. Yesu amekuandalia maisha ya milele. Yesu amekuandalia baraka Uzima wako, biashara yako, mambo yako yote Mungu ameyajua. Kile unachokiwaza Yesu anakijua. Nataka nikwambie, usife moyo, usife moyo. Jioni ya leo usife moyo, mchana wa leo usife moyo. Wewe mama usife moyo, wewe baba usife moyo, wewe kaka usife moyo. Inuka sasa, inuka sasa. Hata kama ulikuwa umekata tamaa, inuka sasa. Tuendelee safari yetu, tusonge mbele. Safari yetu tuendelee, Kanaani yetu ile pale tunaiona, ile pale tunaiona, ile pale. Usife moyo. Ndoa yako ilitaka kuvunjika, usife moyo, haitavunjika, haitavunjika. Biashara yako ilitaka kufa, inaning'inia na nataka nikwambie, haitakufa hiyo biashara, haitazaa tena kufa. Kanaani yako ile pale, kaza buti, wokovu wako shikilia, ushikilie pindo la Yesu, shikilia kama yule mama mwenye kutoka na damu alishikilia pindo la Yesu akapata manufaa. Nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu ni mwaminifu. Yesu anatupenda. Yeye ni Mungu wa uzima. Yeye ni baba yetu. Biblia inasema Musa akamwomba Mungu, na Mungu akamwambia, anamwambia Musa, hawa nyoka sitawaondoa isipokuwa tengeneza nyoka wa shaba, ili yeyote atakayenung'unika akiumwa na hili na nyoka wa moto, atakapoenda kwenye huo mti na akamtazama yule nyoka wa shaba, ataishi, ataishi, ataishi. Nataka nikwambie ataishi. Biblia inasema yeye Musa akatengeneza nyoka wa shaba akamweka juu ya mti. Na Biblia inasema kila mtu aliyeumwa anapokimbia kwenye ule mti ambao na nyoka wa shaba aliwekwa, anapona magonjwa yake, anapona shida yake, ile uchungu na ile sumu ya nyoka inaondoka. Maana yake nini? Yesu yupo. Mungu amemwinua Yesu Kristo kama nyoka ya shaba. Yesu tunapotazama juu, ndipo kwenye msaada wetu. Unapojeruhika hapa duniani, shetani anapokujeruhi, tazama juu. Hatuwezi kutazama nyoka, sasa hivi hatuna nyoka, ila Yesu ni kama nyoka, lakini sio nyoka, ni zaidi ya nyoka. Yesu ni zaidi ya nyoka. Achana propaganda za watu, mwamini Yesu anaweza kukufikisha safari yako salama, utafika salama. Achana propaganda za wahubiri. Wapo wengine watakwambia njoo na maji ya nini nini, njoo na kila kitu cha nini nini. Nataka nikwambie wewe simamia, yupo aliye zaidi ya nyoka ya shaba, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukitazama juu, ndipo kwenye msaada wako. Ukitazama juu, msaada wetu unaonekana. Wale wengine nasema, Daudi akasema, nitazame, nitazame, nitazame milima, msaada wangu ukatoka wapi? Msaada wangu uko kwa Bwana. Nataka nikwambie hata wewe msaada wako uko kwa Bwana. Nataka nikwambie mama yangu, msaada wako uko kwa Bwana. Baba yangu, msaada wako uko kwa Bwana. Mama ya baba yangu, msaada wako uko kwa Bwana. Inuka juu, tazama juu, aliko Yesu, alikoinuliwa, alikoinuliwa, ameinuliwa juu kupita kila falme na sultani na mamlaka. Yeye ni mwamba, yeye ni simba wa kabila la Yuda. Anaweza kutuongoza, anaweza kutufikisha tena, anaweza kutuinua tena, anaweza kututia moyo, anaweza kutufanikisha, anaweza, tunaweza. Safari yetu itafika salama, na lazima tutafika salama. Haleluya, haleluya! Lazima tufike salama. Watake wasitake, tutafika salama. Nakukaribisha pia, nakukaribisha katika huduma hii. Huduma yetu mahali hapa ni Redeemed Assemblies of God, bonde la ushindi. Kushinda ni lazima. Hatufi moyo hapa, hatufi moyo. Lazima tufike tukarithi zile baraka pamoja na Baba yetu Yesu Kristo. Tutakula na karamu pamoja naye, tutafurahi pamoja naye milele na milele. Hatutakufa moyo. Shetani anataka kutukufa moyo bila yake, bila kuua mapema. Hatufi hapa, hatufi hapa. Karibu sasa, njoo mahali ulipo, njoo tu. Nataka nikwambie, lazima tusogee, lazima twende. Achana na mambo mengine, mtazame Yesu aliyeinuliwa. Neno la Mungu nasema katika Yohana 3:14, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, Hata kama na mwana wa Mungu ameinuliwa vile vile zaidi ya huyo nyoka, ameinuliwa ili tupate uzima katika yeye. Yesu Kristo yuko tayari kutupa uzima, yuko tayari kutupa neema, yuko tayari kutuvusha, yuko tayari kututia nguvu, yuko tayari kutufariji, yuko tayari kutuwezesha, yuko tayari kutubeba, yuko tayari kutukumbatia, yuko tayari kutusaidia, yuko tayari kutuongeza, kutupeleka kwenye hatima yetu, yuko tayari kutufanikisha. Nataka nikwambie, usife moyo, usife moyo. Marufuku kukata tamaa, marufuku kufa moyo. Songa mbele, mwana wa Mungu. Roho yako haijalishi ina mazingira gani, haijalishi biashara yako, haijalishi afya yako, na leo utapokea uzima kwa jina la Yesu, kwa sababu tunasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa ili tupate uzima katika yeye. Nakwambia lazima utaingia kwako, una ukimwi utapona, una chombo chochote, kansa utapona, magonjwa yote shetani amekutengeneza na kwamba utakufa, hautakufa. Hiyo ni nyoka ya moto, hiyo ni nyoka ya moto. Kataa mauti, kataa mauti. Mwana wa Mungu, tembea sasa, tembea kwa uzima, tembea kwa afya, tembea kwa baraka, tembea sasa. Mkono wa Bwana uwe juu yako. Yesu akulinde, Yesu akuinue, Yesu akutetee. Yesu anaweza. Usife moyo. Yako mambo mengi yanayokatisha tamaa watu, yako mambo mengi yanayovunja moyo watu, lazima tuyashinde. Hawezi yako nafasi, ipe nafasi Yesu Kristo peke yake, maana yeye ni zaidi ya mtu yeyote duniani na ufalme wowote